Msanii Rayvanny all the way kupitia kwa lebo ya WCB ameamua kutangaza vita vya kimziki kupitia Tanzania. Hii ni baada ya kudondosha msimu wa Flowers ambao ulifanya poa sana, ikiwemo ngoma ya Tiamo, ngoma I Love You, ngoma zingine kadhaa ambazo ziliendelea kufanya poa zaidi. Msimu mzima wa Flowers ulikuwa ni msimu fulani wa kimapenzi na story mbalimbali ambazo zilikuwa ni tamu zaidi. So Rayvanny ameamua kurudi tena kwenye ule mziki ambao wengi sana tumekuwa tukimzoea, nazungumzia mziki kama Tetema, mziki kama Chuchumaa na ngoma zingine ambazo zimekuwa ni kali zaidi na zile ngoma za kubang. Mwanamuziki Rayvanny amekuwa akiswitch kwenye design ya muziki mbalimbali, lakini bado muziki ambao umeendelea kukaa sana juu yake ni ule muziki ambao umekuwa ukihusiana na ngoma zima za kubang. Ndio maana ukiangalia mafanikio ngoma zake za kubang yamekuwa ni makubwa zaidi na tofauti na ngoma zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, aidha ni ngoma za kutulia ama ngoma zingine ambazo zimekuwa ni design nyingine ya muziki ambayo tofauti kabisa na kubang. So baada ya kuwa na ngoma yake mwisho Ex Boyfriend kupitia, nazungumzia album yake ambayo inakwenda kwa jina kama La Flowers, vile ambapo kati alidondosha ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Corona. So far Harmonize na Rayvanny ni watu ambao wamekuwa kishindanisho sana kupitia mitandao ya kijamii. Hapa baada ya kuona kwamba Rayvanny ameanza kuchukua nafasi ya Harmonize, Harmonize kama kidesign fulani amekuwa akishuka chini. So hii ni janga kubwa sana ambalo Rayvanny ameendelea kulipambania na mwisho kuendelea kuchukua kombe la nafasi ya pili kimziki kupitia Bongo Tanzania kama vile na Afrika kijumla. Kwa sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao anafanya poa sana, msanii ambaye amekuwa akiendelea kukubalika zaidi nyumbani kwao na nje kabisa ya Bongo Tanzania. Kuna picha ambayo Rayvanny aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram wiki kadhaa zilizopita. Kwa ni picha ambayo kama amesimama kwenye mapikipiki vile, alafu ikawa ni ngoma ambayo ilikuwa inabidi kutoka. Ngoma hii ilikuwa inabidi kutoka mapema kabla ile ngoma ya Corona, lakini mwisho siku baada ya tatizo la Corona kutokea ilimfanya Rayvanny kuingia kati na mwisho siku kutunga ngoma nyingine, alafu kama ngoma yake hii kuituliza kidogo. Unaambia baada ya kuona kwamba huenda tatizo limekuwa ni kubwa sana, huenda tatizo hili halitakuwa na mwisho, Rayvanny ameamua kudondosha ngoma yake jipya kabisa, ama ameamua kutoa aleti ya ngoma lake jipya ambalo ameamua kulitoa ndani ya mwaka 2020. Ameamua tena kuirepost ile ile picha ambayo alishawahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo ikimuonyesha akiwa amesimama na mapikipiki fulani vikionekana kama huenda ilikuwa ni sehemu ambayo alikuwa anafanya shooting ya ngoma zake. Akaandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, time is now, yani muda ni sasa, alafu akaweka kama moto hivi, yani kitu kipya, akaweka kama mkanda kuonyesha kwamba ni ngoma ambayo inakuja. Akaandika hashtag subscribe my YouTube channel ambayo inakwenda kwa jina la Rayvanny, alafu akakwambia comment yes kama unataka ngoma hii. So hichi ni kitu ambacho kiko live kabisa. Hii ni issue ambayo Rayvanny ameamua kutupa mdundo live kabisa na kutuonyesha kwamba very soon anaweza akadondosha ngoma zake ama ngoma yake hii ambayo ameweza kuiweka hadharani kupitia mitandao ya kijamii. So ni ngoma ambayo ilibidi itoke kabla ngoma ya Corona, lakini mwisho siku ilirudishwa nyuma kidogo na baadaye kuja kutoka. So hii ni ngoma ambayo Rayvanny tayari ametuambia tukae chonjo sana na swala zima la YouTube channel yake, kwa sababu hivi karibuni anaweza kadondosha ngoma hili. Kwa ni ngoma hatari kabisa. Ukizungumzia tu picha yake ambayo inaonyesha ni ngoma ambayo tayari inaonekana kwamba huenda ikawa ni mambo yale yale ya kubang zaidi ambayo tayari aliyofanya kwenye Tetema, kwenye Chuchumaa, kwani mwanamuziki ambaye aliendelea kuishikilia Tanzania sana kwa ngoma kali kama hizi. Posti hii ambayo Rayvanny ameipost imeendelea kuonekana kama ni majibizano fulani ambayo Rayvanny amekuwa akiyatumia na bosi wake ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Haya ni majibizano ya kiishikaji tu, majibizano ambayo yamekuwa kazi yake ni kupromote tu kazi zima ambazo zinakuwa zikifanyika kupitia record label ya WCB. Hii ni kwa sababu msanii Diamond Platnumz ambaye yeye pia ndani ya quarantine alipost na kuandika kwamba very soon anaweza akatoa ngoma, na akaendelea kutoa alert zaidi kwamba ngoma yake mpya inakuja hivi karibuni. Juzi kati tena akasema kwamba tayari ameichoka Jeje na anataka Jeje itoke, alafu mwisho siku iingie ngoma mpya. Baadaye kidogo tukaona kama Mbosso Khan akaingiza goma lake jipya ambalo kwenda kwa jina la Tamba, likafanya poa sana, likatamba na bado mpaka sasa hivi limeendelea kutamba sana. So ni kama Rayvanny pia ameamua kama kumwahi hivi bosi wake kwa kutoa naye ngoma ama kuharakisha kutaka kutoa ngoma kabla bosi wake ambapo hajatoa ngoma. Yaani inaaminikaga kabisa kupitia WCB ama kupitia Tanzania kwamba huenda Simba akitoa ngoma anaweza kafunika ngoma zote ambazo tayari zilishaweza kutoka. Kama ngoma ilikuwa ni kali jana, huenda siku ya leo baada ya Simba kutoa ngoma ikawa ni ngoma ambayo haina makali tena. So wasanii kupitia kwa lebo ya WCB wameanza kufanya mashup kali sana. Kila mmoja anakuja na ngoma yake, kila mmoja anatoa alert yake, na mwisho siku bado mziki umeendelea kuwa ni mziki mzuri sana kupitia upande wao. Record label hii WCB ambapo mpaka sasa hivi ukiangalia ni kama watu ambao wamekuwa wakipangana sana kwenye swala zima la kufanya kazi. So this time ameanza Mbosso Khan, alafu kama anafuatia Rayvanny, alafu kama bila shaka kabisa huenda bosi wao Diamond Platnumz ndio mtu ambaye atakuja kufuatia kuja kutoa ngoma kali, na mwisho siku wameendelea kuonekana kama ni watu ambao wamekuwa wakichallengeana sana mwisho siku, kwa ni watu ambao wameendelea kuushika sana mziki wa Bongo Tanzania na mziki wa Afrika kiujumla. Ikiwa wanamuziki wengi kwa sasa wamekuwa wakijifungia ndani na kuogopa kutoa ngoma kwa swala zima ambalo limekuwa likiendelea, janga ambalo limekuwa likikumba sehemu mbalimbali, lakini bado WCB ama bado Rayvanny ameendelea kuwa ni msanii ambaye amekuwa na hatari kubwa sana ya kuendelea kuhitaji kutoa ngoma kibao sana ambazo yeye tayari amekuwa nazo. So kumekuwa na ngoma nyingi sana unaambiwa kupitia lebo ya WCB, kama vile kupitia ndani ya meza ya msanii Rayvanny kumekuwa na ngoma nyingi sana ambazo yeye alishawahi kuwa nazo na bado amekuwa nazo. So mwisho siku ni muda tu kuendelea kudondosha mawe, ni muda kuendelea kudondosha vichupa ili kuendelea kulisambaza gurudumu hili la muziki wa Tanzania, kufikisha worldwide na kufanya muziki kuendelea kuwa ni muziki namba moja kabisa kupitia hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeambia tukae chonjo kabisa ni YouTube channel yake Rayvanny, kwa sababu muda sio muda basi anaweza kadondosha mambo matamu kabisa kupitia YouTube channel yake, ikiwa baada ya kuona mafanikio mengi sana ambayo ameyapata, kwa sababu ngoma yake ya mwisho ambayo ni ngoma kama alitoa tu ghafla, ngoma ambayo inakwenda kwa jina ya Corona, ni ngoma ambayo ilifanya poa sana, ni ngoma ambayo vile ilifika nafasi ya trendi, lakini vile kwa siku mbili tu tayari ilikamata 1 million. So ni ngoma ambayo tayari ilifanya poa sana. So ukizingatia ile ni ngoma ambayo ilikuwa inahusiana na matatizo, haikuwa ni ngoma ambayo ya mapenzi, haikuwa ni ngoma ya kubaki, mwisho siku ilikuwa ina mafanikio makubwa sana. So ukizingatia sana swala hilo, basi utaelewa kabisa kwamba huenda ujio ngoma hii mpya ambayo inakuja ikawa ni ngoma kali zaidi kulinganisha na ngoma ambazo tayari amezitoa hivi kati. Nazungumza zile ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana kupitia msimu wa Flowers, ikiwemo Tiamo, I Love You, lakini vile vile na Ex Boyfriend. So this time ameamua kuja kivingine kabisa baada ya kuja na maua mengi sana ambayo huenda yalikuwa yamekubalika sana. This time ameamua kuja na ngoma mpya ambayo mwisho siku inaonekana kuwa ni ngoma kali kabisa. Wengi sana walidai kumisi kwamba Rayvanny alikuwa ni mtu ambaye anawapa hip hop fulani, alafu mwisho siku kama amekuwa kikata sana. So mashabiki wa Rayvanny walikuwa wanadai kwamba huenda ngoma hii inaweza ikawa ni swala zima la hip hop, yaani ameamua tena kurudi kwenye zile ngoma za hip hop, nazungumzia kama Pesa Mene na Pesa Mapene. So mwisho siku inawezekana ngoma hii pia ikawa ni tofauti, inaweza ikawa ni ngoma ya kubang, lakini Rayvanny akaamua kuingiza vionjo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikihusiana na hip hop, kwa sababu tayari mashabiki zake kama kidesign fulani walikuwa na shida kubwa sana kumsikia Rayvanny akirudi tena kwenye ule mziki wa kurap. Kama nilivyokuambia kabisa, Rayvanny mwanamuziki ambaye amekuwa akijua kuswitch sana mziki na mwisho siku amekuwa akiupatia zaidi mziki, yani kama fundi wa mziki ambaye mwisho siku ukimtengenezea tu chochote kwenye mziki anaweza kapita nacho na kufanya bomu kubwa sana ambalo huenda likikulipukia linaweza kaleta mambo mengi sana kupitia mziki wa Bongo Tanzania. Vile vile kupitia msimu wa Flowers tumeona Rayvanny kama ameshirikiana na wasanii wengi sana, ikiwemo kwenye ngoma la Mama la Mama, ameamua kushirikiana na Mr Blue kwenye ngoma Tiamo, ameshirikiana na Marikoso. Ni ngoma nyingi sana ambazo tayari ameshirikiana na watu. Huenda ngoma hii ikawa ni ile ngoma ambayo one man alone, yani mwanaume ambaye ameamua kusimama mwenyewe na kupiga kazi na kutoa ngoma kali. Kulikuwa kuna maneno ambayo anasema kwamba huenda Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye afanye poa bila kushirikiana na Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuona kwamba hajawahi kuwa na mafanikio makubwa sana kimuziki kama kupitia ngoma yake ya Tetema. So inaonekana kama huenda Rayvanny mafanikio mengi sana amekuwa kwenye upande wa msanii Diamond Platnumz. Ndio maana pia amekuwa anapenda sana kufanya collab nyingi sana na msanii Diamond Platnumz. Inawezekana vile vile kupitia ngoma hii ambayo ameitambulisha, ngoma ambayo ametoa kama vionjo tu vya kuonyesha kwamba ngoma hii inakuja karibuni, baada ya kutuambia kwamba tukae chonjo kupitia YouTube channel yake Rayvanny na kwamba very soon anaweza kadondosha ngoma hilo. Basi baada tu kuposti video, Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kudondosha comment yake, na comment ya Diamond ambayo alipita nayo ni kama alisema I want to be in this song too, yani kama ni mtu ambaye amekuwa akituhakikishia kwamba yeye pia anaweza kawepo kwenye ngoma hii, baada ya kusema kwamba mimi pia nahitaji kuwepo kwenye ngoma hii. So hii ni comment ambayo imebeba mashiko mengi sana watu kuamini kwamba huenda Diamond Platnumz akawa ameshirikishwa kupitia ngoma hii, na kama tunavyofahamu bonge moja la vibe inakuwa likipatikana pale ambapo Simba amekuwa akishirikishwa na Chui kupitia ngoma yote. Ikianza Tetema ambayo ilifanya poa sana, Mwanza bado iliendelea kufanya poa zaidi, bado ngoma hizi zimeendelea kufanya poa sana. Ni kweli kupitia kwa lebo ya WCB kumekuwa na wasanii wakali, lakini kuna ile mixtape ambayo ama kuna ile chemistry ambayo mwisho siku ikijumuisha inakuwa ikitoa ngoma kali zaidi. Mixtape ambayo imekuwa ikitengenezwa na Diamond Platnumz.
Pamoja na Rayvanny imekuwa na mapato makubwa zaidi kuanzia ngoma Salome ambayo Diamond Platnumz aliamua kumshirikisha Rayvanny, ukija Tetema na kija ngoma mbalimbali ambazo wasanii hao wameamua kufanya kwa pamoja, bado zimekuwa ni ngoma kali zaidi. So watu wengi sana wamekuwa na hamu ya kusikiliza ngoma kutoka kwa Rayvanny na Diamond Platnumz. Huenda this time tena mwaka 2020 ikawa ni 20 mpya kabisa ambayo inakuwa inakuja hivi sasa. Na ukizingatia juzi kati tu Diamond kwa sababu ametoa kusema alert kwamba anakuja na goma jipya. So huenda goma jipya lenyewe likawa ni goma hili ambalo ameamua kushirikiana na msanii wake kupitia record label WCB ambaye anafahamika kama Rayvanny. Ni kweli mambo yameendelea kwa bobu kupitia kwa lebo ya WCB, kama vile kupitia msanii Rayvanny, ngoma zake zimeendelea kutamba zaidi, alafu YouTube channel yake kidesign fulani kama inakuwa inawindwa sana, watu wengi sana kutamani kutoa ngoma yake hiyo, ili mwisho siku aanze kuivamia na ngoma hiyo kuanza kufanikiwa na kufika kwenye yale ma millions of viewers, ama kuendelea kuwa ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kutazamwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So akiwa kama ni msanii ambaye ameshikilia nafasi ya pili na bado mziki kwake umeendelea kuwa kama mpira tu ambao amekuwa akiutumia na kuchezea namna mbalimbali, mwisho siku kuendelea kuleta magoli mengi sana kupitia mziki wa Bongo Flava na kuhakikisha kwamba Rayvanny huenda ni msanii ambaye anafanya poa zaidi kupitia Tanzania. Hii ni support na love ya kutosha ambayo Rayvanny vile vile amekuwa akishukuru zaidi kwa mashabiki zake, kuonekana kwamba ni watu ambao wamekuwa ni wavumilivu, ni watu ambao wanamkubali zaidi, lakini vile ni watu ambao wanapenda kazi zake, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa anatoa ngoma nyingi sana kwa wakati mmoja, lakini vile ngoma zake hizo zote bado zimekuwa zikikubalika zaidi na kuendelea kufanya poa. So hii ni support, lakini vile ni jinsi gani ambavyo ameendelea kuonekana kufanya kazi nyingi sana ambazo zimekuwa ni kali, na mwisho siku mashabiki bado wamekuwa wakiendelea kusupport sana. So baada ya msimu wa Flowers kufanya poa zaidi, akimalizia na ngoma yake Ex Boyfriend na ngoma yake ya mwisho ambayo aliitoa ghafla tu, ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Corona. Rayvanny ameamua kutoa alert kwamba very soon anakuja na ngoma yake hii mpya ambayo aliamua kuitoa kabla ya ngoma ya Corona, lakini mwisho siku akaamua kuileta sasa hivi baada ya ngoma ya Corona kuona kwamba iende ikawa ni ngoma ambayo itabang zaidi kwenye swala zima la watu kuwa ndani ya makarantini na kila kitu kuendelea kuwa fine kabisa kupitia mitandao ya kijamii. So endelea kusiko nami, subscribe, usisahau kuwa kengele kupitia YouTube channel yako Planta Media ili kila kitu kiendelee kuwa fine kabisa ukiwa nami tupi kila siku kupitia hapa hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media.